Furahia sikukuu za Krismas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.
Mimi naitwa Gabriel Simeon, ni mkurugenzi wa GEITASAMO Paralegal Organization, shirika linalotoa elimu ya msaada wa kisheria na msaada wa kisheria katika wilaya Serengeti. Katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, sisi tumejipanga kukutana na mabodaboda wa mji wa Mugumu. Itakuwa ni tarehe 21, tutakutana katika stendi mpya. Lakini pia tutakuwa na kituo cha kutolea msaada wa kisheria ambacho kitakuwa ofisi ya Sedeco, mamlaka mji mdogo. Lakini pia tutakutana na mabaraza ya mji mdogo ambao ni yatakuwa kata 4, Morotonga, Matale, stendi kuu na Mugumu. Lakini pia tutazunguka katika minada mbalimbali tukitoa elimu ya msaada wa kisheria na msaada wa kisheria pia. Kwa nini tunasema sasa tunagusia hizo sehemu, mfano mashuleni na kwa wananchi? Tunapoelekea sasa, tunaelekea kwenye kipindi cha ukeketaji mwaka ujao. Lakini pia watoto wanataka wafunge shule. Hapo ndipo unakuta mimba za utotoni zinatokea, ndoa za utotoni, ukeketaji, wakina mama wananyang'anywa mali yao kwenye mirathi. Lakini utakuta kwamba mabaraza yanahusika kutoa haki. Tumeona kwamba mabaraza wakipewa elimu hii watakuwa wanaamua haki, hasa kwenye vitendo vya ukiukwaji wa haki vinavyohusu wakina mama na watoto wa kike. Lakini pia tumeona tushirikiane na wadau mbalimbali, kwa sababu hao ni wadau ambao wanapinga vitendo vya ukiukwaji wa haki, mfano dawati la jinsia, la polisi, lakini pia ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na wadau wengine ambao tunapambana nao kwa ajili ya kupinga vitendo vya ukiukwaji wa haki, hasa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumeona mabodaboda tuwape elimu hii kwa sababu wao wanashutumiwa sana sana kwamba wao ni wahalifu, lakini pia kumbe ni watoa huduma, na tukishirikiana pamoja tuna uwezo wa kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia. Maana bodaboda wao wanajua mambo mengi na wana uwezo kabisa wa kuvizuia hivyo vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na tumeona tuwafikie na wao pia waweze kutusaidia kwa ajili ya kazi hii ya kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia na wao bodaboda, kwa sababu wanashutumiwa, tumeona kwamba ni watu ambao wana uwezo wa kusafisha jina lao, maana ni watu ambao wanatusaidia sana katika jamii zetu. Maana ukiona jambo baya, mtu ana uwezo wa kulifanya jambo likawa zuri. Kwa hiyo ndio maana tumeona na wao tuwashirikishe katika siku hizi ili waweze kusaidia jamii kwa ajili ya kupambana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa kweli mimi nashukuru kwamba tangia tulipoanza kutoa elimu na kushirikiana na wadau, mafanikio yapo. Unaona kwamba sasa hivi, zamani walikuwa wanakeketa, wanacheza barabarani, lakini sasa hivi watu wanajificha kwenda kukeketa. Lakini hata utaona kwamba mimba za utotoni na ndoa za utotoni zimepungua. Ni kwa sababu gani? Elimu sasa imeanza kuingia kwa jamii na watu wameanza kuelewa kwamba kumbe kutenda ukatili ni ukiukwaji wa haki. Lakini pia tumekuwa sasa tukishirikisha hao polisi, tunapopata kesi mtu anapelekwa mahakamani na anahukumiwa. Kwa hiyo haki na nuru imeanza kuonekana, na tukiendelea hivyo nafikiri watu wataelewa na watu wataanza kupambana na vitendo vya ukiukwaji wa haki kwa ujumla, na mambo yatakuwepo na watu wataanza kusomesha watoto na kuwasaidia wa kina mama ambao wanapata vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa ujumla, wale wanaosikia sauti hii na walio na matatizo mbalimbali na wanaokasirika kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, naomba wajitokeze wapewe elimu ya msaada wa kisheria. Lakini pia nawaomba mabodaboda wahudhurie mkutano huu kwa wingi ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia na wadau wengine Ambao hatujawafikia, naomba wajitokeze kipindi hiki cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ili tuweze kupambana kwa pamoja, serikali na watu wengine. Nawaomba pia na wao tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kupiga vita ukatili wa kijinsia. Hata wananchi pia na wao tunawaomba tushirikiana nao, tuwe pamoja kwa ajili ya kupambana na ukatili huu wa kijinsia. Na nafikiri na wale walio na shida wafike kwenye kituo cha Sedeco, ukumbi wa Sedeco, ili wapate msaada wa kisheria. Na pia atakayekuwa na swali atajibiwa hapo hapo, maana tutakuwa na wanasheria, tutakuwa na watu wa polisi, tutakuwa na watu wa usalama barabarani, tutakuwa na wadau mbalimbali wa nyumba salama na wengine ambao sasa watakuwa na majibu live ya kutatua migogoro ambayo inawakumba wananchi. Msaada huu ni bure. Elimu hii tunaitoa ni bure. Sisi tumejitoa kutoa msaada bure ili kusaidia wananchi. Hakuna gharama yoyote ambayo inatozwa na tutaendelea kutoa bure, na kila wakati na kila mara tunawaambia karibuni sana wapate elimu hii bure. Sisi kama GETASAMO tuna mtandao wetu wa kijamii. Kwa hiyo tunawaomba wananchi muweze kusoma na kulike kwenye mtandao wetu ili kusudi mtupe sapota tuweze kufanikisha jambo hili.
Christmas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.